Viongozi, tutakuwa na mkutano wa ODM pale Vihiga, na mimi nataka kualika mwenyekiti wetu wa kitaifa na party leader wetu. Mimi nitaandaa mkutano Vihiga ili tuanze kusambaza ujumbe wa kuonyesha ya kwamba Western Region iko kwa ODM. Jambo la pili, vile mliona siku ya Special Delegates Convention, tulipatia mamlaka kinara wetu ambaye ni youth leader, party leader wetu Daktari Oburu Oginga mamlaka ya kwanza mazungumzo na chama cha UDA. Na sisi kama wana ODM, mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba sisi tunaunga mkono ule msimamo wa party leader wetu na uongozi wa chama ya kwamba tunapoenda mazungumzo viti za ODM zikuwe intact. Kama kulikuwa na MCA wa ODM, itabidi akuwe ni ODM. Na mimi nataka kuhakikishia hapa ya kwamba Kakamega, kuanzia kiti ya MCA kwenda mbunge, kwenda women rep, kwenda senator, kufika kwa governor hadi president, tutachagua coalition ya ODM na UDA kwa sababu sisi tunataka pa. Na mimi nataka kuhakikishia mwenyekiti wetu wa kitaifa ya kwamba msiwe na shaka. Mimi nataka kuhakikishia kwamba mimi nikiwa kama Italanyi kule Kakamega, Kakamega is locked in ODM, na yule ambaye ako na ufunguo pale Kakamega ni Italanyi. Italanyi ni yours truly. So mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega na Western yote kwa ujumla, tutataka kuhakikishia chama cha ODM ya kwamba na uongozi tuko tayari, tuko imara kulinda chama cha ODM. Nikimalizia kwa sababu ya muda, mimi nataka kuambia ndugu zetu wa mkoa wa Nyanza na pia ndugu zetu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba hivi sasa tuko na zoezi la Tume ya Uhuru na Uchaguzi ya kuhakikisha kwamba in the next 30 days wale ambao hawana kura wachukue kura, wale ambao hawana ID wachukue ID, kwa sababu ukichukua kura za Western na kura za mkoa wa Nyanza, we have a minimum of 2 million votes, new voters hapa Western na mkoa wa Nyanza. Na ukiweka kura zile zote Western Region na mkoa wa Nyanza, we are capable of registering and making sure that we deliver over 6 million votes kwa broad-based government. Na hiyo itatupatia nguvu wakati tunaanza mazungumzo na chama cha UDA. Mwaka ujao tukitengeneza serikali, itakuwa ni serikali ambayo tuko ndani hapo. Na mimi najiunga na party leader wetu vile alisema ya kwamba hii serikali ya broad-based tuliingilia kwa dirisha, lakini serikali ya mwaka ujao tutapita kwa mlango, kwa sababu sisi ndio tunaenda kutengeneza serikali. Mnataka power, mtaki power? Tutatembea na party leader, tutafute power. Wacha nione nduru ya party leader Oburu Oginga. Na mwisho, kwa sababu ya mambo ya broad base, mimi nashukuru sana vile mnajua mbunge wetu wa hapa, yeye ndio chairman wa budget committee, na kwa sababu yeye ni chairman wa budget committee, ndipo tunaona sasa maendeleo ya hapa. Tuko na lami, tunaona maendeleo ya soko, tunaona barabara, reli iko hapa, tunaona magorofa. Hiyo inamaanisha ya kwamba mwaka ujao maendeleo itakuwa ni maradufu. So mi nataka kuuliza watu wa Nyanza, muko tayari? Muko tayari watu wa Ulego Usonga? Mtatembea na Mheshimiwa Tandi alete maendeleo hapa, ajenge barabara, alete lami, alete soko. Wacha nione, wacha nione three term ya Mheshimiwa Tandi.
Na sisi kama wana ODM, sisi tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndio rais ambaye ameonelea kwamba lazima ajumuishe mkoa wa Magharibi, mkoa wa Nyanza na kuunganisha Wakenya wote. Kutokana na maendeleo hayo, ndipo tunasema William Ruto ni two term. Mtatembea na William Ruto? Wacha nione two term ya William Ruto.